Bismillahi nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, chukue fursa hii tena kwa mara nyingine kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka dakika hii tunapumua bila kupeleka application yoyote kwake Allah. Kwa kweli ni kumshukuru ili atuongezee, kwa sababu ameshasema la in shakartum la azidannakum, mnaponishukuru basi nitakuzidishieni. Nasi tunasema alhamdulillah, kwa sababu afdalu dua alhamdulillah. Waislamu, athari kidogo, amradhu qulub, qalbun marid. Siku hizi kuna matatizo mengi, matatizo ya moyo, na Uislamu vile vile dawa hizo unazo Waislamu, lakini naomba nielezee kitu kifuatacho ili kupata taaluma kwa kifupi sana. Miongoni mwa maradhi, kuna baadhi ya mtu anaweza akawa anakohoa kikohozi kikavu na yeye akajua ana tatizo la kikohozi. La, mara nyingi moyo ukitanuka unamsababisha mtu kukohoa. Kweli maradhi ya vifua yako, lakini mwingine moyo umetanuka ndo maana anakohoa sana. Na dalili ya moyo kutanuka ni mtu kutembea kwa shida, kuchoka mapema, presha kuwa juu sana, kukosa nguvu na kuendelea. Na moyo ukitanuka, basi mtu lazima atafute dawa kila upande, kwa sababu ni tatizo la hatari. Lakini miongoni mwa dawa atatafuta dawa ili ule moyo wake usiendelee kutanuka. Ile dawa itamfaa kwa wakati ule, lakini bado ule moyo utaendelea kutanuka, hatimaye utamuua. Isipokuwa atafute source, chanzo, masababu, aima huwa sababu, nini chanzo mpaka huu moyo ukatanuka. Akipata hicho chanzo, basi alhamdulillahi kheri, basi moyo wake hautatanuka. Nikupe chanzo cha kutanuka kwa moyo. Alisema Mustafa sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu, fungeni mtapata uzima. Kwani watu wakifanya diet kweli wanapata uzima, kwa sababu binadamu akila, tumesema chakula kinakwenda sehemu kuu tatu, tuhitaji sehemu moja. Iko sehemu ya hakiba, kuna hazina ya chakula, na hii sehemu ya hakiba, kwa nini chakula kinakwenda hakibani? Kwa sababu mtu hawezi kufa kwa njaa ya siku moja, anaweza akapata emergency, hajala siku mbili, atasurvive kutokamana na ile hakiba ambayo Mwenyezi Mungu kamwekea. Itatoka ile reserve, itaenda sehemu ya energy, mtu ataendelea ku be alive, kuendelea kuwa hai. Sasa basi, hii akiba au hii store inakuwa chini ya moyo. Ndio maana Mtume akatusisitiza yaumul bidh, masiku meupe, 13, 14, 15, siku hizo tufunge. Yaumul ithnain wal khamis tufunge, yaum Ashura, yaum Arafa tufunge, lakini pia na suna nyingi na saumu za faradhi, kwa sababu tunavyokula kila siku tunaweka reserve, akiba akiba, inafikia stage store inakuwa full, kwa sababu ile akiba haitumiki na inakaa mfumo wa mafuta, na yale mafuta yanaanza kuzunguka moyo. Matatizo mengi yanatokamana na kula hovyo bila mpangilio na kula sana na kushiba. Ndio mama Sayyidatna Aisha akasema bid'a ya mwanzo kuzuka kwa Waislamu ni kula na kushiba sana. Sasa basi, mafuta yale yanazidi kusindikwa, hatimaye yanakuwa fulu mpaka yanapenya sehemu ya ziada ambayo hayaruhusiwa, yanaanza kuzunguka moyo. Na moyo ukizungukwa na mafuta haufanyi kazi vizuri. Unavosukuma damu kupeleka sehemu lengwa, unasukuma kwa shida, kwa sababu mirija tayari ishaziba. Na moyo ukisukuma kwa nguvu huwa haurudi pale pale, unaanza kutanuka. Kwa hiyo miongoni mwa tiba ya moyo kuadjust ulaji. Lakini jambo la pili, kama tayari ishatokea hiyo shida ya moyo, basi mtu apate dawa ya kuzibua mirija, yani dawa ambayo itakwenda kukausha mafuta katika mirija ya moyo ili moyo usukume vizuri. Akipata dawa ya kuzibua tu mirija, basi automatical ule moyo utarudi chini, kwa sababu hausukumi kwa shida na mtu atapona. Lakini leo kuna lugha, ili moyo huwa haliponi tena. La, hiyo sisi tunakataa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Tadau ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal daan illa fihi shifaun. Tibianeni, aguaneni, kaguaneni enyi waja wa Allah, kwa sababu yeye Allah kwa nyinyi waja wake hakuteremsha maradhi, ila kila maradhi yana dawa yake, na moyo nao ni ugonjwa. Na sisi tunasema sadaka Rasulullah, wala hatusemi kadhaba Rasulullah. Amesema kweli, kwa yeye huwa sadiqu almasduq, ni mkweli na anakubalika ule ukweli wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa maradhi ya moyo, as-saum, kitunguu saumu kinatibu zaidi ya maradhi 40. Pia hiki kinasaidia sana. Basi iko dawa ambayo kipindi cha nyuma tushawahi kuizungumzia kwa ajili ya matatizo ya wale ambao wameathirika na moyo. Basi dawa hii inachanganywa na dawa takriban 5 kama 6, nishawahi kuzieleza kipindi cha nyuma. Ina mchanganyiko mzuri, ina mchamchai wa unga ndani, ina hiyo asaumu, ina haba sauda shifa likulli da, na hizi zote in short ni dawa za Kiislamu na ziko mfumo wa vyakula, kwa sababu dawa hizi za sunna, local medicine, uzuri wake ukiitibia, ukiitumia, inshallah kheri, hata isikutibie haiachi athari mwilini, kwa sababu ni mfumo wa chakula, kwa hiyo haina affect na ni dawa baridi. Hatuwezi kutengeneza dawa chungu kwa sababu inaweza ikaathiri mimba ya mtu mwenye ini akaathirika zaidi, lakini ni dawa ajabu ambazo Mtume kazisisitiza. Mtambueni Mtume Muhammad, yeye ni tabibu wa matabibu, kwa sababu ametuelezea baadhi ya dawa ziko China, hata yeye mwenyewe kwa macho yake hajayaona. Angalia mustakbali wa Bwana Mtume, angalia sitrite ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni profesa, yeye ni alim, tena watu wote wanaenda kusoma kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna bahati Waislamu, isipokuwa Waswahili wanasema asokuwa na bahati habahatiki. Uislamu unajitosheleza kwa kila kitu. Zindukeni Waislamu, rudini katika asili yenu, mtapata faida. Kwa hiyo elimu nilokuwa nakusudia, baadhi ya maradhi ya vifua yanatokamana na tatizo la kutanuka kwa moyo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia presha za kupanda na kushuka kupitia dawa zetu za suna, hata moyo inshallah kheri huwe unatundu, mtu anaweza akapona akawa mzima kabisa, ndugu yangu Muislamu. Pamoja na harakati zingine za watu binafsi hatuzidharau wala hatuzikatazi, lakini pia vile vile ni vizuri pia na watu wakarejea katika asilia yao, wakarejea katika wasia wa mtume wao. Sisi binafsi kama kituo chetu pia vile vile inapatikana dawa ya moyo katika kituo chetu ambacho inasaidia sana. Ni dawa nzuri, dawa ya suna, dawa utaenjoy. Na athari za moyo zinasababisha mtu hata confaction vizuri, kuduweli katika tendo la jimai anashindwa. So moyo ndo unaotegemewa kwa everything. Kwa hiyo moyo lazima uwe na spidi, moyo lazima uakisi, lazima upende moyo, hisia zote na sensa zote katika body, katika mwili zitafanya kazi. Lakini mtu pia akiwa na pressure atakuwa ni mdhaifu pia katika tendo la ndoa. Karibuni sana katika kujitibia kisuna Waislamu. Karibuni tena. Namba zetu zinapatikana popote ulipo, tunaweza tukakusaidia dawa kama hizo. Lakini kubwa zaidi, tujitahidi sana kudhibiti ulaji, tujitahidi sana kufunga. Fanya kwa maksudi, isikupite Jumatatu ila umeamka na saumu. Muislamu, ndio tiba yako, sumu utasihu. Alhamisi usikose, na hizi zote zimethibiti. Yaumil bidh, masiku meupe yana kheri yake, hembu funga. Na zile siku za witiri ambazo ni tarehe 9, 11 na 13, jitahidi sana kufanya hijama hizi, kasisitiza Bwana Mtume Muhammad. Wajazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.